Bwana Mtume Muhammad anatuambia ya kwamba almar'atu idha kharajat min babi dariha mutazayinatan mutaatiratan wazawju bidhalika radin yubna lizawjiha bikulli qadamin baitun fi nnar. Mwanamke hatakiwi kujipulizia na kujipara kiasi ambacho kwamba atakapotoka nje atasababisha watu kumtamani. Kwa hivyo Bwana Mtume Muhammad anatuambia ya kwamba mwanamke atakapotoka ndani ya nyumba yake hali ya kuwa ni mutazayinan, yani amejipara na maparo yake yote yanaonekana, na mutaatiratan, hali ya kuwa ananukia. Katika sheria ya Kiislamu mwanamke unatakiwa ndio ujipake perfume, lakini perfume yako isiwe inanukia kiasi ambacho kwamba itawaathiri wanaume utakaopishana nao njiani. Ujipake perfume ya saizi ya chini kabisa, lakini umejipaka perfume kiasi ambacho kwamba ukipita watu wanasikia harufu yako, wakikuangalia wanaona mapambo uliojipara. Basi ukitoka hivyo ndani ya nyumba, hali ya kuwa mumeo ameridhia wewe kutoka hivyo, basi ujue huyo mume atajengewa nyumba katika moto. Kila mguu utakaopita kwenda hiyo sehemu, yani unapoendelea sehemu, kila utakapopiga hatua nyumba inajengwa katika moto ya mumeo. Kwanza mwanamume, kwa nini uridhie mkeo aonekane nje maparo aliyojipara? Mwanamke unatakiwa ujipare kwa ajili ya mumeo, uvae nguo nzuri. Mumeo ametoka kazini, ujue ndio muda mume wangu kurudi kazini, unajipara vizuri, unajiweka manukato. Mumeo akiingia anasikia manukato, akikuangalia umejipara, umejipaka wanja, maliputikisi, sijui malipustiki huko, umejipaka vizuri, umependeza, umeng'ara kwa ajili ya mumeo, sio kujipara kwa ajili ya watu wengine nje. Ukijipara hivyo, ukitoka nje, alafu mumeo akiridhia kwa kutoka kwako hali ya kuwa umejipara hivyo na unanukia, kila hatua utakayopiga mumeo anajengewa nyumba katika moto, kila hatua. Walhamdulillahi rabbil alamin.